Dirisha la usajili kwa upande wa ligi kuu ya soka ya NBC limefungwa rasmi leo hii ikiwa ni tarehe 15 na sasa ni tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, na wananchi Yanga wao wamefunga kwa kishindo. Jonathan Ikangalombo amekaribishwa kunako kikosi cha wananchi Yanga. Sasa nipo na Mwayombo hapa, tutamuangazia nyota huyu wa kimataifa wa Kongo, staili yake ya uchezaji, lakini pia faida ambayo Yanga wataipata kutokana na usajili huyo. Bwana Mwayombo, kwema?
Mimi niko poa.
Umeona wananchi wamelipua.
Wananchi wanatisha bwana, wamekamia inavyoonyesha. Wana jambo lao Jumamosi, watakuwa wanautaka ubingwa wa Afrika labda.
Bwana, usajili wa Jonathan Ikangalombo, usajili ambao ni kama tulikuwa tunaufahamu hivi, lakini mtazamaji pia bila shaka alikuwa anaelewa. Hebu waambie, tulishawahi kuzungumza kuhusiana na Jonathan Ikangalombo, wakumbushe tena ni mchezaji wa aina gani?
Bana, huyu ni kiungo mshambuliaji. Unajua kwenye mpira hivi sasa kutaka mtu akuelewe vizuri namwambia Jonathan Ikangalombo ni kiungo mshambuliaji ambaye anatokea upande wa kulia. Upande wa kulia ambao tulizoea kuona anacheza Max Nzengeli, kwa siku za karibuni anacheza Pacome Zouzoua pia katika hili eneo, japokuwa Pacome unaweza ukamtoa katika hili eneo ukamleta nyuma ya mshambuliaji ama ukampeleka kushoto, kote atautwanga. Kwa hiyo Jonathan Ikangalombo amekuwa kishaini zaidi akicheza upande wa kulia. Watu kule kwa Kongo walikuwa wanamuita Jonathan Ikangalombo Kapela. Huyu bwana na Kibisawala Elie Mpanzu walikuwa mapacha. Na ndio maana hata msimu uliopita mchezo wa finali ya FA, pasi ilitoka kwa Mpanzu, Ikangalombo akaweka mpira nyavuni. Kuna picha moja imetrend sana wakati anaanza kuhusishwa kuja Tanzania, wanashangilia wote hivi. Walikuwa ni mapacha. Ina maana mmoja ameelekea upande wa pili, ina maana Simba, na huyu akaona bwana wewe haiwezekani, wewe bwana pachangu kanikimbia na mimi nakufuata huko huko kwenye ligi. Kwa hiyo wamegawana mitaa, mwingine Msimbazi, mwingine Jangwani, wanakuja kushindana sasa.
Wamegawana mitaa, mwingine Jangwani.
Nani atakuwa kwanza kufunga bao kwenye ligi?
Walikuwa wanacheza position moja au walikuwa wanacheza kwa upande mmoja Mpanzu, upande mwingine Ikangalombo?
Hapana, Mpanzu Simba anatumika kama winga, lakini Vita Club alikuwa anatumika kama kiungo, yani alikuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji, na maana alikuwa anatumika kama namba 10. Yes. Ambapo saizi pale Yanga tuseme ama anavyotumika Aziz Ki, mtu ataelewa anavyotumika Faisal Azam, anavyotumika Awa. Yes, Simba. Unajua zile nafasi kwenye mpira wa kisasa, kwa sababu majukumu mengi ya kushambulia wanatumika ma wing back, na maana wale mawinga pembeni wanakuja kutengeneza nafasi, kwa unajikuta mwisho wa siku kama viungo washambuliaji wanakuwa wanakaa karibu na goli la mpinzani, ikitokea nafasi wanaweka mpira nyavuni. Yes, ndio maana unaona kina Azizi wanafunga, kina Max Nzengeli kabla hajaanza kupata matatizo wanafunga. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ndio kitu ambacho namuona hata huyu ambaye anakuja hivi sasa Jonathan Ikangalombo ni style hizo hizo tu, anacheza pembeni, lakini timu inapoenda kushambulia anakuwa anacheza karibu zaidi na box la mpinzani. Lakini pia Yanga hawakuwa na typical winger. Ilikuwa ni lazima wasajili, sababu yes, winga yule ambaye yani atakuwa na uwezo wa kukaa na mpira labda akatoka pembeni akaja kuhamia ndani, hawakuwa na winga wa aina hiyo, kwa sababu hata Max mwenyewe kama namwangalia vizuri akicheza winga ni mtu ambaye ana enjoy, anakugusia, anakimbia, lakini hivi sasa wamepata winga pase. Kwa ina maana kama tafiti, ina maana Pacome hatatumika tena ule upande wa kulia, itabidi aje agombee namba na Aziz Ki hapa katikati. Yeah.
Tumeona Young Africans walisajili mawinga wengi kidogo ndani ya miaka hii miwili mitatu. Walikuwa na Tuisila Kisinda aliyerudi kutoka Berkane, lakini Jezi Moloko alikuja pia, Augustine Okrah, lakini wote walionekana kwamba hawako sawa, ni kama wananchi hawakuridhishwa na viwango vyao. Pengine Ikangalombo anakwenda kuuvunja sasa ule mwiko wa mawinga kufanya vibaya pale Young Africans tangu aondoke Simon Msuva.
Ya, inawezekana kama atakuwa na performance ya Vita Club, ndio maana baada ya usajili wake ama baada ya Yanga kutajwa kwamba wamemchukua mchezaji huyu, AS Vita Club wenyewe walichanganyikiwa kwa sababu ni mchezaji muhimu kwenye kikosi chao. Lakini nikaja kufuatilia kwa undani, nikaja kugundua kuwa pia walikuwa hawana haki nayo. Unajua Vita Club kitu ambacho kinawaponza ni timu ambayo inakuwa na wachezaji wengi wa mkopo kuliko wachezaji wake. Mpira wa Kongo ni kitu cha kawaida. Timu ambayo kidogo inamiliki wachezaji wake wengi, unakuta timu Mazembe labda wachezaji wanne watatu ndio sio wa kwao, lakini wengine wote wana mikataba ya miaka 5 6, ni kitu cha kawaida. Lakini Vita unakuta mtu kama Ikangalombo ana perform, Mpanzu ana perform, lakini sio mchezaji wao, anamilikiwa na timu nyingine.
Sasa huyu Ikangalombo alikuwa ni mchezaji wa timu gani? Alikuwa kwa mkopo AS Vita?
Yaani kuna wachezaji wengi wa Kongo ni wa watu. Kuna injinia mmoja ambaye ni wa barabara Na wiki iliyopita ile alikuwa Ubelgiji. Huyu jamaa hapendi sana kutajwa, lakini huyu jamaa ndo alikuwa anamiliki huyu mchezaji. Ina maana ukitaka ETC yake unaipata kwa huyu mchezaji. Yaani kwa huyu jamaa ni engineer. Lakini mchezaji anacheza wapi? Vita. Yes, mchezaji yupo Vita, lakini mtu anayemmiliki ni mtu mwingine. Ina maana yeye ndo anaamua bana, tumepata timu wapi? Tanzania. Twende. Kwa hiyo hata kama yani muda wowote anakuja kumchukua. Unajua kitu cha kibaya kwa Kongo ndio hicho. Mazembe wanaweka vipengele vigumu kidogo mchezaji wa mkopo. Lakini Vita, yani wewe mchezaji anacheza pale kwa mkopo, unamchukua muda wowote ule unaotaka wewe. Ndio kitu ambacho kinawaangusha, na ndio maana leo hii wamempoteza mchezaji kama umeniuliza kuhusu yes aina yake ya uchezaji. Kwa aina yake ya uchezaji, kwa nilivyomuona kwenye mechi za shirikisho msimu uliopita, ni winga ambaye anatokea upande wa kulia lakini anapenda kuingia ndani. Ina maana wakati fullback mfano Kibwana Shomari ame overlap, manake yes yeye anakuja kukaa wapi? Karibu na mshambuliaji. Ina maana anakuja kucheza karibu na mshambuliaji, ina maana kuongezeka kwenye box. Unajua kwenye mpira wa kisasa wakati winga na overlap ama wing back yule wa upande wa kulia anaenda anavuka mstari katikati ya uwanja, kwa winga yoyote anayejua anaondoka. Ndio maana waangalie ambao wanatengeneza kama pembe tatu, wakati anafika katikati ya uwanja unamkuta winga kama ameingia ndani kidogo hivi, afu yule winga atamgusia huyu huku pap, winga anavyogusia upande huu wa kulia, huyu anakuja anajongea zaidi, anaenda kukaa karibu na box la mpinzani. Kwa hiyo kwa siku za karibuni Yanga hawakuwa na winga wa type hii. Kama unaifuatilia vizuri, Yanga ni timu ambayo wengi ambao walikuwa wanacheza katika ile eneo la winga sio mawinga pase, kwa sababu hata Max Nzengeli mwenyewe kumbuka kule Manyema alikuwa hachezi winga, kama unakumbuka vizuri, alikuwa anacheza nyuma ya nani? Ya mshambuliaji. Haya, unakuja Aziz Ki nyuma ya mshambuliaji, lakini kuna wakati alikuwa anatumika kama winga. Pacome Zouzoua naye ni vile vile nyuma ya mshambuliaji, lakini anatumika kama winga. Kwa nafikiri Yanga wameendelea kuongeza au wameendelea kukitanua kikosi chao, sababu unapoongeza kiungo mshambuliaji kama huyu akija kafiti mapema kwenye timu yako, kunakuwa kuna faida kubwa sana.
Umri wake ni miaka 22 na takwimu zake ukiangalia kwenye michuano ya kombe la shirikisho akiwa na DC Motema Pembe pamoja na AS Vita Club amecheza mechi 10 pekee. Yanga ni kama wamesukuma kete ngumu, au kwa umri wake ni sahihi kabisa kwa takwimu hizi, na Yanga watarajie nini hasa kutoka kwake?
Ni sahihi kwa sababu ameshaiva, amecheza mechi 10 dakika 767. Ni nyingi sana, ameshapata uzoefu. Umeniambia msimu huu wakati mwanzo kabisa wanatolewa na Stellenbosch kwenye michuano ya kombe la shirikisho, amecheza mechi 2 dakika 180. Ina maana alikuwa mchezaji wa kutegemewa. Sasa kama mchezaji wa kutegemewa, mimi naamini ameshaiva, ameshakuwa mchezaji wa kuja kucheza kwenye michuano mikubwa. Kwa hiyo hata kama angekuwa anaruhusiwa kucheza hii michuano ya kimataifa msimu huu, basi inawezekana kabisa Yanga angemtumia kwa sababu ameshaonyesha akiwa Vita Club amecheza msimu huu mechi hizi za kimataifa ambazo zitamfanya asicheze CAF Champions League, kwa sababu tunajua wote CAF ukishacheza michuano hii midogo huwezi ukaja kucheza hii mingine. Kwa hiyo kwangu mimi hana takwimu nzuri sana Afrika, kwa sababu ukiangalia kwa ujumla na goli moja tu tangu aanze ndani ya hizi mechi 10. Yes, lakini huyu ni kiungo mshambuliaji, afu kwa siku za karibuni pia Vita hawajafanya vizuri. Unajua kufanya vizuri pia kwa mchezaji inategemea timu ina perform vipi. Kwa hiyo unaweza kuwa na kiwango kikubwa sana, lakini kama wenzio ama timu haifanyi vizuri, huwezi kuwa na rekodi za kutisha. Kwa hiyo mimi naamini kwa hizi namba na kwa kucheza mechi 10 kama hizi dakika 767 ni nyingi sana, atakuja kuwasaidia Yanga. Na kikubwa wachezaji wengi wa Kongo wakija Yanga huwa wanakuja kuwaka. Hata Mayele wakati anatoka Vita Club nakumbuka anakuja hapa, watu walikuwa wamzungumzi, lakini leo hii Mayele anatesa Misri. Msimu huu tu tayari ameshaweka chuma ngapi huko, 3 sio kwenye ligi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Huyu mimi naamini ni mchezaji mkubwa ambaye akifiti kwenye mfumo wa Yanga na atafanikiwa, watakuwa wameongeza kitu kikubwa kama ambavyo tunamuona Max Nzengeli na hao wengine.
Pia ni nyota ambaye ameanza kuitumikia timu yake ya taifa ya Kongo, kwa maana tangu ameitwa kwa mara ya kwanza Januari 14 mwaka 2023, ni miaka miwili sasa imefika tangu ameitwa kwa mara ya kwanza mpaka leo hii ameitumikia timu hiyo katika mechi mbili. Tunaweza tusimhukumu kulingana na aina ya kikosi ambacho timu ya taifa ya Kongo wanacho. Pengine kitu gani cha ziada ambacho mashabiki wanapaswa kutarajia ama watakipata kutoka kwa Jonathan Ikangalombo Kapela?
Mimi nafikiri wachezaji wa Kongo wengi wana fighting spirit ya juu sana.
Kwa mimi nategemea kuona anaenda kuwa kama walivyokuwa kina Fiston Mayele kwenye kikosi cha Yanga. Sababu kama nilivyokuambia huyu alikuwa ni pacha wa Mpanzu, alikuwa anacheza pamoja na Mpanzu, na ndio maana ameona haitoshi naye aje Tanzania. Hapa alikuwa Ikangalombo, Mpanzu anasimama nyuma ya mshambuliaji, wana mshambuliaji mwingine, na walikuwa na ushirikiano mkubwa sana. Hata kwenye finali ya FA Mpanzu anatoa assist, yeye anaenda kuweka mpira nyavuni. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji mzuri ambaye Yanga wamempata. Kwa mimi nafikiri Yanga wategemee mafanikio tu, lakini wasiforce. Kama atakliki mapema sawa, atachelewa kuwaka ni vyote ni sawa tu. Lakini wachezaji wengi wanaotoka Kongo huwa wafeli Tanzania. Wachezaji wengi wa Kongo wanafanikiwa. Kwa mimi naamini Ikangalombo anaenda kuandika jina lake kwenye kikosi cha Yanga, naye watu wataimba jina lake. Kama unamuona Chadrack Kiboka alikuja akateteleka, mechi ngapi hizi moto wake unawaka. Kwa ni kawaida kwa wachezaji wa Kongo wengi kuja Tanzania na kufanya vizuri.
Bwana Jonathan Ikangalombo kaibukia Jangwani, lakini Elie Mpanzu Kibi Sawala yeye ameibukia Msimbazi. Bila kusahau pia kwa upande mwingine ni kwamba Chadrack Isaka Boka wanamuita Isaka Isaka, yeye ameibukia Jangwani, lakini pacha wake Valentine Ouma yeye amekwenda kunako klabu ya Simba. Hii flow ya wachezaji kutoka Kongo kuingia kwenye ligi ya Tanzania. Leo hii ukienda Kongo ukimwambia mchezaji bwana timu fulani kutoka nchini Tanzania inakuhitaji, unadhani inakuwaje?
Timu za Tanzania zinalipa pesa nyingi. Unajua mpira wa Kongo umeshuka sana saizi, tofauti na miaka ya nyuma. Kuna mambo ya kisiasa pia yanachangia. Kwa hiyo mpira wa Kongo umeshuka, pesa imepungua. Ni timu ambayo wana uhakika inalipa pesa nyingi saizi ni timu Mazembe peke yake. Yeah. Kwa hiyo hakuna klabu ya Kongo itafuata kama mchezaji wa Kongo leo hii akafuata kuja kucheza Tanzania akakataa. Haipo hiyo. Haipo hiyo. Ndio maana umeona Valentine Ouma na pacha yake, huyu ameenda Yanga, huyu ameenda wapi? Ameenda Simba. Yani wanabadilishana. Tunamuona Elia Mpanzu ameenda Simba, huyu amekuja wapi? Yanga. Yani kila mchezaji wa Kongo saizi ambaye hajapata nafasi ya kwenda Ulaya ama nchi za Afrika Magharibi kule, ni kaskazini kule, yes, Afrika Kusini, lazima atakuja Tanzania. Ni kitu cha kawaida kwa sababu ligi ya Tanzania imeshiba na wengi pia unajua wapo kwenye ligi, unajua Kongo wamesambaa ligi nyingi sana. Hata ukienda Zambia utakuta wengi sana. Kudrop kwa ligi ya Kongo kumechangia kwa kiasi kikubwa sana wachezaji wao kutoka. Zamani Vita Club walikuwa wanalipa mishahara mikubwa sana. Wale kina Makusu Mundele nzile Vita ipo kwenye moto wake, wanachukua milioni 25 30. Ilikuwa ni ngumu sana kuwatoa. Ni tofauti na hivi sasa, timu zina njaa kali sana. Isipokuwa huyu bosi anayemiliki Manyema Union, kipindi kile ndo alikuwa mwenyekiti wa Vita. Labda huyu sasa taratibu anaanza kuijenga hii timu yake. Inawezekana nayo siku moja ikawa timu tishio hapa Afrika.
Bwana Mungu amlaze mahali pema Ramadhani Waso, nyota wa zamani wa klabu ya Simba. Kuna siku niliwahi kuzungumza naye akaniambia kwamba mchezaji anayetoka kwenye ligi ya Kongo anakuja ligi ya Tanzania, basi utarajie mchezaji huyo atajituma sana, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sifa, lakini pia wanapenda kufanya vizuri ili wasifiwe. Bwana Ikangalombo anapaswa kujiepusha na kitu gani asiingie kwenye mtego ambao utamfanya mashabiki wamchukie, lakini pia wamzungumze kwa ubaya?
Ajifunze kwa Baleke. Unajua Baleke kitu ambacho kimemwangusha, alikuwa ni mtu wa starehe sana. Kinondoni huko wapi, nini na nini, nini na nini, nini na nini. Mwisho wa siku kiwango kika drop, kikaanza kukimbia. Ajiepushe, afocus na mazoezi. Unajua mazoezi, discipline ya kutosha itamsaidia atafika mbali. Naam.
Na wananchi unawaambia nini? Na wanasimba pia ambao wao wamefanya usajili wa mchezaji mmoja pekee. Wananchi tunaona wamefanya wawili, Israel Mwenda na Ikangalombo.
Kwa upande wa Simba si wana timu yao, waendelee kuiombea timu yao.
Wanasema wana bonge la timu.
Wana timu yao, waendelee kuiombea timu yao. Kwa Yanga, Israel Mwenda ni mchezaji mzuri, naamini ameenda kuongezea kitu kipya akianza kucheza. Kwa hiyo kuna faida kubwa pia wataipata, lakini kikubwa utulivu na amani. Wasing'oe viti tu. Mambo yakiwa magumu.
Sawa bwana, nikukumbushe kwamba Jonathan Ikangalombo alikuwa na followers 2010 kwenye mtandao wake wa Instagram. Ngoja tusubiri mpaka kesho tuone nguvu ya wananchi watamfollow kiasi gani. Ni swala la kusubiri na kuona, lakini hivyo ndivyo ambavyo umeambiwa. Staili yake ya uchezaji ni kwamba ni winga ambaye anacheza kisasa zaidi, winga ambaye akipata mpira hakimbilii kwenye kibendera kama line 1 au line 2, yeye anaingia ndani na mpira Akalete madhara kwa wapinzani. Huyo ni Emmanuel Mwayombo akitujuza hivyo kuhusiana na Jonathan Ikangalombo, ambapo kila siku alikuwa ananiambia kwamba Yanga wanakwenda kuisimamisha nchi. Bila shaka nchi imesimama kama ambavyo wananchi wenyewe walisema kwamba watafunga siku kwa kishindo ama watafunga dirisha la usajili kwa kishindo. Mimi ni Urugu Salum na hii ni Bwigane TV, tunakuambia 2025 Enjoy Sports.